Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna min akbari lkabairi an yalana rajulu walidaihi yasubu rajulu abar rajuli fayasubu abahu wayasubu ummahu fayasubu ummah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika katika kubwa ya madhambi makubwa ni kulaani mtu wazazi wake wawili. Yaani katika madhambi makubwa ni mtu anawalaani wazazi wake. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa hadithi hiyo, mmoja katika maswahaba akamuuliza, kaifa yalanu rajulu walidaihi ya Rasulullah, vipi Mtume atalaani mtu kuwalaani wazazi wake wawili? Yaani analaanije mtu, anapata vipi kuthubutu kuwalaani wazazi wake wawili? Mtume akasema mtu anaweza akawalaani wazazi wake wawili bila yeye kujua. Anaweza akawalaani kwa kutumia design hii. Mtume sasa ndiye akatoa maelezo hapo, sikizeni vizuri hapo. Anasema katika kutukana mtu au kulaani kwa wazazi wake wawili, ayala ana rajulu walidaihi, asema yasubu rajulu abarajuli, anatukana mtu kumtukana baba wa mtu, na yule mwenzake naye anamrejeshea. Au anatukana mtu kumtukana mama wa mwenzake, na yule mwenzake anamrejeshea. Huko vijiweni huko, huko masokoni huko, kuna watu maisha yao ni matusi, na matusi yale wameyasafisha nini? Sio kwamba anamtukana mwenzake tu, anamsukumia mtu mtusi na baba yake. Sasa akishamsukumia mtusi ule, yule mwingine anaweza akarudisha kama vile vile kwamba hivi ulivyomtukana basi na wewe hivyo hivyo, lakini anaweza akafupiza maneno tu akamwambia mwenyewe. Sasa akishamwambia mwenyewe, wewe umemtukana yule, unaona uko salama, lakini ndio uliomtukana baba yake, akishakwambia mwenyewe, ina maana na wewe kama ulivyomtukania baba yako matusi yale, na wewe hivyo hivyo. Sasa wewe sasa uliyeanza, wewe ndio uliosababisha watukanwe wazazi wako, kwa sababu pale ulipomtukana mzazi wa mwenzako na wewe akakurejeshea akakwambia mwenyewe, tayari ndio kuwalani wazee wawili. Wamekosa nini wazee wale? Kwa ni dhambi kubwa. Kwa nini sisi tunatuma madhambi bila sababu ya msingi? Kwa nini twanunua moto kwa gharama nafuu? Na wakati mwingine ni vimzaha mzaha. Mzigo watu wanagombea mzigo wa nyanya au mzigo wa viazi Ulaya kule, batata. Basi mtu anafikia mahali kumtukana mtu mwenzake, mtusi wa nguoni au mtusi wa baba yake. Tena basi katika jambo lililo kubwa sana ni mtu kutukana, kumtukania baba yake, tena anataja kiungo katika via vya uzazi. Basi afadhali mtu katika matusi yale kidogo yanao, sasa tusi kabisa la kiungo, na yule mwenzake anamrudishia. Wale watu wanaofanya yale ni watu waliokosa, yani waliokosa akhlaqi, hawakuwa na tabia katika makuzi yao, na yale ni kuwaachia watoto pale nyumbani wafanye wanavyotaka. Lakini wakati mwingine wazazi wale nao yale matusi wanatengeneza pale nyumbani, wanatengeneza mtandao wale matusi. Hivi leo mtoto akifanya jambo alafu mzazi akamtuka na mtusi, na huyo mtoto naye mdogo wake na atamtukana kwa sababu si amiliki na yeye. Kwa hii ni tabia mbaya na kubwa ya madhambi makubwa inayoshinda dhambi hii, nayo ni moja katika madhambi makubwa.